Waziri Mkenda ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao cha kazi na wakuu wa idara na vitengo vya Wizara ya Kilimo pamoja na wakuu wa bodi ya taasisi kilichofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo jijini Dodoma.
Na kazi fulani imefanywa na bodi ya pamba ambayo imenifurahisha sana. Innovation hii ya kampeni kuandaa msimu ujao ili watu walime kwa tija zaidi. Yaani hicho mlikuwa mnakipanga kinaendana vizuri na tulichokuwa tunazungumza kwamba tatizo la kilimo chetu ni tija, na ni kweli kabisa ni tija. Ni tija ndogo. Hata changamoto ya masoko, tungekuwa na tija kubwa kwenye mahindi, wala nchi isingeweza kuleta mahindi kutoka Mexico alafu yakauzwa bei rahisi kuliko yanayotoka Tanzania. Ina maana sisi tija yetu ndogo sana. Huwezi kuvuka Atlantic mpaka uzunguke Cape of Good Hope, uje uingie bahari ya Hindi, uje mpaka bandarini ushushe mzigo, alafu uende uze Kenya hapo, alafu yale mahindi yawe ni bei ndogo kuliko mahindi yaliyotoka Songea kwenda Kenya. Kinachosaidia sisi ni ladha ya mahindi yetu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tija yetu ni ndogo na alichofanya Marco kwenye bodi ya pamba nakushukuru sana. Inatusababisha sisi tuone kwamba kuna mwanga na matarajio ambayo sasa hivi tumehamisi, kuna kachansi yanaweza yakaja. Kwa hiyo nitajitahidi, tujitahidi sana hata Bashe kupata nafasi kwenda kuangalia ule uhamasishaji ili tuonyeshe kwamba wizara inaunga mkono na katibu mkuu. Yaani tafuta ziara tu moja, unaenda ongea na Marco, lini wako wapi, na kwenda kuangalia wanafanya kazi.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameitaka Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kuhakikisha kuwa inafuata wateja wakati wa ununuzi wa nafaka ili kurahisisha huduma katika maeneo walipo.
Lakini jingine ambalo ni muhimu kwa both NFRA na CPB ni kwamba mfumo wa kusubiri mteja aje Dodoma ni mfumo uliopitwa na nini? Na wakati. Tuwafate wateja na kuwarahisishia huduma kule kule walipo. Lakini jingine ambalo nitaka niseme kwa watu wa TARI, tusipokuwa makini tutaiua avocado na toski. Kote nilikopita nimeona kila mtu kajianzishia nasari ya kuuza miche ya avocado.